E bwana, ni kama vile mapovu yanaendelea kumtoka Zari the Boss Lady, lakini e bwana, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiataki familia ya Diamond Platnumz, lakini pia Zari amekuwa mmoja kati ya watu ambao pia amekuwa akiataki mtu yoyote yule ambaye angeweza kumponda, lakini pia angeweza kumbabaisha kwa chochote kutokana na maisha yake ambayo ameweza kuishi. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipondwa sana kwa sasa hivi kutokana na ile situation ambayo iliweza kutokea, kutokana na vile ambavyo watu waliweza kuamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuleta shamsham kubwa sana, lakini pia asingeweza kumuadhirisha Diamond Platnumz na kuweza kutoka na mtu kama yule pale ambaye ni kama vile haeleweki kutokana na appearance, lakini hata hizo pesa zenyewe sidhani kama bwana yule pale anazo. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakimponda sana Zari the Boss Lady, lakini Zari kutotaka kabisa kuwasikiliza watu, lakini pia kutotaka kabisa kuingiliwa katika maisha yake. Na Zari kutokana na swala hilo hapo aliweza kudrop picha yake fulani hivi kali sana, na akiwa katika mavazi fulani hivi ya suruali, lakini pia laba fulani hivi yenye nyeupe, lakini pia yenye mstari fulani hivi wa rangi ya maziwa, lakini pia na kidali fulani chake katika mkono wake, lakini pia bila kusahau handbag yake, lakini pia nywele fulani kali sana. Lakini akaendelea kushusha caption ambayo ilikuwa inasema hivi: nobody hustles harder than the person who hates asking people for things or depending on anybody else. So aliweza kusema kwamba hakuna mtu ambaye hufanya kazi kwa bidii na huweza kupambana sana kama mtu ambaye yupo kwa ajili ya kufuatilia na kuchukia vitu ambavyo mtu fulani ameweza kufanya, lakini pia yeye yupo kwa sababu ya mtu fulani. So unaweza kuona kama vile Zari the Boss Lady hapa anaendelea kuwapa somo wale watu ambao wapo kwa sababu ya mtu fulani, na kitu hicho hapo inaonekana kabisa ni kama vile Juma Lokole pia amehusishwa katika swala hili hapa, kwa sababu kama vile Juma Lokole anakuwa na depend sana na Diamond Platnumz, na bila Diamond Platnumz basi asingeweza kufanya kitu fulani, na hapa watu wengi wameweza kuchukulia hapo. Lakini pia vile vile watu ambao wamekuwa wakimzunguka Diamond Platnumz ni watu ambao wamedepend sana na Diamond Platnumz. Kama Diamond Platnumz akimchagua Zari the Boss Lady, basi watu hao wote wangeenda kwa Zari the Boss. Lakini pia Diamond Platnumz angeweza kumchagua Tanasha Donna Oketch, basi watu wote wangeweza kwenda kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini kama Diamond Platnumz angeweza kumchagua Hamisa Mobetto, basi watu wote pia wangeweza kwenda kwa Hamisa Mobetto. So kitu hicho hapo ni kama vile Zari amekuwa akikilani, lakini pia amekuwa hakipendi kutokana na watu kufuatilia hates, lakini pia kuwa dependent na mtu fulani. So kitu hicho hapo ni Zari ambacho ameweza kukiweka sawa, lakini hii yote bado inaonyesha ni kutokana na mapenzi ambayo yeye yupo nayo na mwanaume wake yule pale mpya. So bwana, pia Zari lazima uelewe tu kwamba ni mwanamke wa aina gani pia, lakini pia Zari ni mtu ambaye kusema za ukweli, ama ni mdada ambaye yeye hapendaji sana masihala katika maisha yake, so asingeweza kutaka kuvumilia kwa chochote kile, yani mtu aje tu aweze kumletea vitu ambavyo havipo, yeye asingetaka na asingetamani kabisa kitu hicho hapo kiweze kuhappen kwa upande wake. Na ndio maana Zari ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kuwa wakali na ameendelea kuweka maneno ambayo ni ya utata sana, lakini pia akipitia mafumbo wale watu wote ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady, lakini pia watu ambao wamekuwa wakidepend na anybody else. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuwa hataki kabisa mtu yoyote aweze kufuatilia maisha yake, kwa sababu Zari ni kama vile ameweza kupitia ups and down nyingi sana kutokana na maisha yake, lakini pia kutokana na mahusiano yake, na hivyo basi ameamua kama vile sasa hivi awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kutulia na asingetaka disturbance yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Zari kwa sasa hivi amekuwa akikitamani sana, lakini pia amekuwa akikitaka kwa muda mrefu sana kuwa na maisha yake, lakini pia asiingiliwe katika maisha yake.
Lakini pia bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanastahiki sana pongezi kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika industry yake, na kitu hiko hapo kimezidi kumfanya Tanasha Donna Oketch azidi kuonekana bora, na ndio maana unaona hata vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya vimekuwa vikisogea sana. So unaweza kuona nyimbo ile pale ya Lavi ambayo yupo yeye na Mbosso Khan, so imeweza kushika nafasi za juu, nafasi ya tatu katika East Africa Song Trending Songs Latest Music Video and Songs. So unaweza kuona ni kitu kikubwa sana ambacho wasanii wengi pia wangetamani wawe nacho, lakini pia ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya kazi kusema za ukweli ambazo zimekuwa zikivutia sana watu, na ndio maana kila kitu kimekuwa kikiwa bora sana kwa upande wake, na kitu hiko hapo kipo wazi sana, kwa sababu siku zote bwana mpambanaji hachokagi, na siku zote ukifanya kazi kwa bidii, lakini pia ukihakikisha kwamba kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya kina nia madhubuti, lakini pia ukionyesha kule kujitoa kiutu, lakini pia kwa kila kitu, basi kingeweza kukupa matunda kama yale ambayo watu wengine wasingeweza kutegemea wangeweza kuyapata, lakini wewe ungeweza kuyapata tu, kwa sababu lazima upewe kitu ambacho wewe umeweza kudeserve. So Tanasha bwana pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameendelea kutoa masomo makubwa sana katika jamii, na hivyo jamii lazima iwe makini sana na maneno ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu usije ukategemea kwamba Tanasha Donna Oketch angeongea tu kwa kurupuka ama angeongea tu from nowhere, but Tanasha Donna Oketch angeweza kuongea kutokana na kitu ambacho kingeweza kwenda. So Tanasha ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very very smartly, lakini pia wana IQ kubwa sana ya kutosha, lakini pia amekuwa akifanya vitu fulani hivi ambavyo ni amazing sana. So unaweza kuona maneno ambayo ameweza kuongea Tanasha. In the life it is important to know who are you, know what you want, know the difference between what you are getting and what you deserve. So lazima ujue binadamu yote kwamba ni kitu gani ambacho kipo na wewe ni nani, lazima ujitambue kwanza, lakini pia lazima uelewe kitu gani ambacho unahitaji katika maisha yako ama katika life yako, lakini pia lazima uelewe kwamba kitu gani ambacho umekuwa ukikipata katika maisha yako, lakini pia kitu gani ambacho umekuwa ukitakiwa kukipata, what you deserve katika maisha yako. Hivyo vyote ni vitu muhimu sana ambavyo Tanasha Donna Oketch pia ameweza kusema na fans na watu wote, lakini pia na mashabiki kwa ujumla. So bwana, lakini tuacheni Tanasha Donna Oketch azidi kufanikiwa, kwa sababu the way ambavyo amekuwa akiendesha lifestyle yake, lakini pia the way ambavyo amekuwa akipigania katika kazi zake, katika maisha yake, basi ni kitu ambacho kila mmoja angeweza kujifunza kitu fulani kutokana na the way ambavyo Tanasha Donna Oketch angeweza kuishi. So Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongea vitu ambavyo vipo in reality na vipo katika vichwa vya watu wengi sana, kwa sababu watu wengi unajua wamekuwa wakikaa na wakiamini kabisa kuhusiana na swala la ukamilifu, hali ya kuwa watu wengi wamekuwa wakikaa na wakitaka kuwa pretend kwamba wao ni wakamilifu bila kujua kwamba kufanya kazi kwa bidii, kuwa na efforts katika maisha yako ndio kitu ambacho kingeweza kukufanya wewe uweze kukamilisha vitu vyako. So usitake kuwa kamili hali ya kuwa wewe haufanyii kazi vile vitu ambavyo wewe umekuwa ukitaka viwe kamili. So Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakibelieve na wakiamini katika effort kuliko perfections. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch awe mmoja kati ya watu ambao ni strong sana, lakini pia awe mmoja kati ya watu ambao wana deserve kupata vitu vikubwa sana ambavyo mtu mwingine ni ngumu sana kuweza kuvipata. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smart, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana maisha yake, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na ndio maana Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na fans, lakini pia na jamii kwa ujumla. E bwana, nina imani kabisa utakuwa umepata kile kitu ambacho ulikuwa ukikisubiria, na hivyo Pia nina imani kabisa utakuwa na vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza, so unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho una think kabisa kipo sawa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, mimi ni PinkLion.